This is Diesel as usual. Leo nataka niwafundishe kitu very sensitive sana.
Tumekaribia daktari wa kendo, tumekaribia.
Safi sana. Leo bana nataka niwafundishe kitu very sensitive sana. Yaani nataka niwafundishe the deepest secret ambayo iko katika market, lakini vile vile kitu ambacho nitagusia zaidi leo nitakwenda kuwafundisha namna ya kutrade sessions. Kwa hiyo kitu ambacho nitafanya nitafundisha kitu kinaitwa time and price. Nitafundisha namna ambavyo muda unashabihiana au unashikamana na price. Si unanielewa? Kwa kama tunavyojua. Let's go to the chart sasa. Twende tukaanze. Na hii sidhani kama kuna mtu atakufunza. Nimeamua tu ku nani, ni vitu fulani hivi very logical. Kwa hiyo tucheki tuone. Tucheki tuone kama inaweza ika make sense. Tucheki tuone kama inaweza ika make sense. Sasa okay, ngoja vitu viload hapa. Okay, now you can see my screen, si ndio? Unaona screen yangu, lakini pia sauti yangu inasikika vizuri zaidi. Si ndio hivyo? Okay. Sasa market kama market ina component zake. Tutaanza na component za market. Market kama market ina component zake. Market ina component tatu. Do you understand? Market ina component tatu. Naposema market ina component tatu, namaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba ndani ya market kuna vitu hasa ambavyo vimeifanyeje, vinaiunda market kama market. Yaani hii yote ni market. Sasa market imeundwa na vitu vingapi? Vitatu, vya muhimu na vya msingi. Si unanielewa? Kitu cha kwanza tuna kitu kinaitwa price. Sawa? Price. Sawa sawa? Kitu cha pili tuna kitu kinaitwa time. Sawa sawa? And kitu cha tatu tuna kitu kinaitwa volume. Sawa sawa. Price ndio hizi candlestick na manani. Wale waliosoma GLT, Giants Logical Trading Phase 2, wanajua ninapoongelea price naongelea candlesticks. Na ninapoongelea candlesticks price tunaongelea mambo ya market structure manini. Yani vyote tunavyovifanya sisi, analysis, technical analysis, hiyo ipo kwenye price. Leo siko sana kwenye kuongelea price. Leo nataka niongelee muda na volume. Time. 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 Time katika market imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Umeona? Tunayo sessions, sawa? Tunazo sessions. Sessions kuna Asian session, New York session, Sydney session, Tokyo session na vitu kadha wa kadha. Lakini vile vile ukiachana na sessions kuna kitu kinaitwa fundamentals. Si unanielewa? Fundamentals, fundamental, economics, news. Kwa hiyo kwenye time hivi vitu ndio vipo hivi. Tuna sessions, tuna fundamentals na vitu kama hivyo. Kwenye volume hapa ndo kuna kitu kinaitwa liquidity. Sasa naomba nianze kuelezea moja baada ya nyingine. Kwenye price hii hapa inahitaji strategy. Umeona? Strategy, either you are using Either you are using GLT, either you are using ICT, smart money concept na vitu kama hivyo, yani strategy yoyote, lakini unachokifanya wewe wherever you analyzing the price. For example, nikisema mimi nachora mstari wangu kutoka hapa, nimeuchora hivi, na hapa ime break na nategemea kusell baada ya price ku retest au kufanya retest katika hii level ni sell kushuka hapo. Hapo nimeanalyze price. Sasa inafika hatua price imesha break hapa, inafika sasa what exactly the time of entering to the market. Ni muda gani hasa unafaa mimi niingie katika market? Tunakuja katika time. Kwa hiyo masuala ya price sitayaongelea kama awali nilivyosema, sitaongelea sana price, lakini mimi nitajikita sana leo kuongelea time, volume na kadhalika. Lakini kumbuka kitu ambacho leo nataka wewe ujue, nataka ujue components of the market, things that made market, lakini ni namna gani tunaweza tukatumia hizo components za market kwenye kufanya moja mbili tatu. So hii kitu ilivyokuwa created ni kwamba watu wengi wanajitoa tu akili kwa sababu kwa sababu ya knowledge wanapata huko na moja mbili tatu, wanafikiri they know market deeply. I say hakuna kitu kinawekwa sehemu yoyote au hakuna kitu utakuta kimekaa sehemu yoyote kwa bahati mbaya. Sasa tuanze tu kwa umakini zaidi. Hebu wewe fikiria why. Kwa nini kuna candle? Kwa nini chini kuna muda? Alafu kwa nini huku kuna price? Manake this is graph, maniga. Hii ni graph inayoonyesha economic, inayoonyesha ukienda for example wewe ukienda bureau pale, ukienda bureau tuseme labda pale mpakani Namanga Sirari, Mtukula. Ukienda katika zile bureau utaona zinazobadilika kule ni namba. Umeona hizi namba, hizi price ndo zinabadilika. Lakini huku kwetu wametuletea price hii hapa. Na hii price hii hapa inakuwa represented na candlesticks ambazo kuzisoma hizi candlestick ili uweze kujua ni muda gani sahihi kutumia hizi candlestick ili uweze kujua ni muda gani sahihi wa kubuy au kusell. Tofauti yetu sisi na wale ambao wanafanya kazi bureau de change, wale wanaobadilisha hela mpakani, kwa sababu I know mimi babangu alishawahi kufanya kazi ya kubadilisha fedha mpakani. Kwa hiyo najua namna wanavyofanya, ni biashara fulani hivi naijua, waelewa. Kwa hiyo wanaangalia namna ambavyo rate inapungua inapanda nini ili kujinufaisha wao, lakini sisi tuna uwezo wa kupredict kwamba price inaweza ikafika sehemu fulani ndio ikadrop. Kwa hiyo na uwezo wa kubuy katika ile sehemu ikifika. Sasa unajua wale mpaka issues zitoke nini na nini na nini sijui nini, lakini sisi vitu vyote tunavyo. Lakini sasa unakuta traders hawajui bwana, traders hawajui. E bwana, ile ni lisaa zima na Dizo mnyama mkali, lazima tukisongeshe. Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza madini. Sisi tuna kila kitu. Ninaposema sisi tuna kila kitu, sisi tuna kitu hichi cha namna hii. Sawa? We have something like this. We have something called time and price graph. Do you understand? So let us assume this is our graph of time against n. Hii huku ni price, hii huku chini ni time. So let x, hii ni x y axis, all right? Let x be the time and let y be the price. Do you understand? Let x be the hiyo na hiyo be the hiyo. Kumbuka component nilikwambia ziko tatu. Nilikwambia tuna time, tuna price, tuna volume. Sasa mtu ataniuliza nini volume, maana volume sijaielezea. Volume bana, tunarudi tu kifizikia. Mimi nimesoma physics. Sawa sawa, mimi nimesoma physics. Alright? Tunarudi kwenye physics definition ya form 2, sijui ni form 1, inasema kwamba volume, alright, is amount of substance that it contain, I think is amount of substance that contain, yani amount fulani ya substance ambayo iko contained. Sasa tuchukue ile definition ya volume tuilete katika market.
Sawa sawa, tuchukue ile definition ya volume ambayo tumesoma darasani tuilete katika market. So inside of the market, remember we are dealing with money and money is liquidity. Kwa hiyo katika market ni amount of money, volume ni amount, ni kiasi cha fedha kilichomo. Kwa Kiswahili yani kwa Kiswahili tu volume ya market ni kiasi cha fedha kilichomo. Kwa hiyo kwa definition tu ambayo iko professional, manake is amount of liquidity that is inside, yani that contained inside of the market. Kwa hiyo volume ndio inayotuambia kwamba unatakiwa kubuy au kusell kwenda wapi. Sasa nisikilize kwa makini. This is XY graph, all right? Na tumesema kwamba let us assume x kuwa ni time and y iwe ni price. Sasa unajiuliza ni muda gani hasa ambapo mimi, kwa sababu graphs inaenda hivi, graph inaenda inapanda inaenda inapanda inaenda inapanda. Ni muda gani hasa ambayo mimi itabidi ni buy au ni sell? Muda ambao unatakiwa wewe ufanye biashara ni pale ambapo price inakutana na time, tunaita interception price point. Interception point, mmejifunza interception point jamani, si mmejifunza interception eh? Sasa interception nawarudisha class, utakoma. Huo unafikiri huku kuna hesabu nyingi. Sema ndio hivyo, ni something I want to challenge you. Nataka ni kuchallenge. Sawa. Unaweza ukajua vitu vingi sana lakini kuna vitu bado hujavitambua. Kwa nataka ni kuchallenge kidogo. Kwa sababu ili sasa na wewe uje uni challenge mimi, lazima uprove hivi ninavyoviongea in vivid example kwamba si kweli. Lazima uniletee logic. Kumbuka mimi ni mwanasayansi mjomba. Everything I do nafanya with scientific procedure. Sijawahi kukurupuka mjomba. You have to understand that. Mimi nimesoma sayansi. Kwa hiyo kila ninachokifanya lazima nikifanye by scientific procedure. Kwa hiyo hichi ninachokifanya I've tested it na ndivyo hivyo ilivyo. Sasa tunaenda sawia, tunaenda paka kwenye lengo. Sasa kwa sababu hii ni graph ya time pamoja na price, maana yake mimi nitafanya maamuzi pale ambapo price itakutana na muda kwa wakati mmoja. Sasa hapa tunaongelea price, tunaongelea masuala ya market structure, technical analysis na vitu kama hivyo. Maana yake tunaongea kwamba mimi nina setup yangu kwamba nataka ni sell labda price katika sehemu fulani, inatakiwa ni sell pale ambapo inakutana na muda. Maana yake ni nini? Maana yake labda mimi nina entry yangu sehemu fulani, inatakiwa ifikiwe muda wa session. Kwa hiyo unakuta session, yani unakuta kwa mfano sisi tuna trade gold. Sawa, labda juzi, ngoja nikuonyesheni juzi, jana, yes, jana ilikuwa Ijumaa, yes, jana. Jana nilikuwa na trade gold. Let me show you an example. Mi sio selfish kiasi hicho. Ngoja tu nikuonyeshe. Ngoja tu nikuonyeshe. Kama unataka kuja kusoma sasa hivi kwangu, wewe njoo tu. Madini ni mengi. Sasa jana tulikuwa tuna trade gold. Sawa sawa. Gold wakati na trade mimi nilikuwa setup yangu ilikuwa hii hapa. Unaona? Wakati nataka ku trade gold nilikuwa na setup, manake price ilishaanza kushuka. Ilishaanza kusell, lakini ilikuwa muda sio wa session. Sio, unanielewa? Ilikuwa muda sio wa session. Umeona?
Sasa ilipokaribia session, gold ikatengeneza variation B of liquidity engineering kama unavyojua wale waliosoma nani, waliosoma GLT. Maana yake ilitengeneza variation B of liquidity engineering as a continuation of what is going on inside of the market at this time. Do you understand? Kwa kilichonifanya nisiingilie huku, maana yake ilikuwa ni price haijakutana na muda kwa wakati mmoja, interception point, interception point. Si unanielewa? Interception point. So my interception point ilikuwa ni saa 10, yani muda wa session si saa 10 na nusu siku hizi, si meridian imerudi. Maana yake ilikuwa hapa. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Uko wapi horizontal line here? Vertical, I think vertical. Ngoja ni check hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ukiangalia hapa hii price iligusa hapa ni saa 10. Yaani saa 10 hapo interception. Unajua interception zile ni nani fulani hivi tuna nani, lakini nitamani sana mngesoma sayansi wote yani. Mngekuwa mnanielewa, ila najua wengi sana tumegonga sayansi. Na mstari wangu huu hapa nilikuwa nautafuta. Umeona entry? Hii ilikuwa saa 9 na nusu. Ya ndo ile ile muda. Muda wa session saa 9 na nusu mpaka saa 10, saa kumi kumi, umeona eh? Saa 9 na nusu I think ndo session ya New York session. Kwa hiyo unaona saa 9 na nusu, umesikia? Saa 9 na nusu imekutana na variation B ambayo ni price. Hii tunaita interception. Nenda kafanye research baba, utakutana nayo. Hivi ndivyo watu wanavyo trade session. Hii hapa. This is my interception point. Saa tisa, saa tisa na nusu. Sasa tukirudi kwenye masuala ya kujua where exactly price itaenda, ndo tunakuja kwenye kutafuta masuala ya gradient, change of x over change of x sijui over change of y, ndo tutajua kwamba baada ya kuchukua hii entry hapa price itaenda mpaka wapi, yani ita flow, yani gradient yetu itatushusha mpaka wapi. Maana yake tutachukua hii interception hizi za leo na za jana, tutatoa, tutapata gradient, tutajua ni point gani hasa, yani utachukua, utatoa, utapata point gani hasa ambapo price itakuja huku. Wale waliosoma hesabu wanajua change of x sijui over change of nini, nimepiga piga kidogo. I know, mimi najua jinsi ya kufanya, najua price itakapo. Umeona? Sasa tunarudi katika volume. Volume is amount of liquidity that it contained inside of the market. Umesikia? Kwa hiyo volume sisi tuna uwezo wa kuitumia katika market kupitia njia ya liquidity. Maanake si amount of liquidity. Sasa the higher the volume, the lower the liquidity. The lower the volume, the higher liquidity. Sasa turudi katika Ohm's law. Turudi kwenye Ohm's law ya the current, ya electric current. Ohm's law bana. Ohm's law anasema kwamba please, naomba mute mic yako bana, niko nafundisha afu na
Kaka, kaka, mtandao na katika katika.
sawa, mute mic. Mute mic, mute mic, mute mic. Hii utaipata hata YouTube huko. Hii utaipata hata YouTube huko, hakuna shida. Wewe nisikilize tu sasa hivi daka point. Alafu naomba mute mic yako tajiri. Okay. Okay, tukirudi kwenye Ohm's law. Sasa hapo nilikuwa naongelea masuala ya current, umeme.
Sijui inasema nini nini is directly proportional to nini. Sasa turudi kwenye kiuhalisia. Tukiwa na resistance, sawa, resistance nyingi,
Kaka, sauti inakatakata.
Hamna shida. Tukiwa na resistance nyingi, sawa, tukiwa na
Kaka, sauti na
naomba umute mic yako sasa, unanipigia kelele bana. Wewe kaa kwenye mtandao. Sasa mbona umeniletea kelele tena? Okay, let us proceed. Sasa price mara nyingi ina flow to the yani tuongelee, tuicompare price na movement ya tuicompare price na movement ya umeme. Umeme unaenda kwenye resistance
Hausikiki baba, sauti inakatakata.
kidogo. Unaona? Umeme unaenda kwenye resistance.
Kaka, sauti inakatakata hiyo.
Fuck. Okay, mi naomba ni proceed. Nilikuwa katika kipengele cha volume. Sawa sawa. Nilikuwa kwenye kipengele cha volume na nilikuwa nasema ya kwamba let's compare the volume of the market with the flowing of the current, yani the current electricity. Alright? Normally umeme utaflow penye low resistance. Alright? Hivyo hivyo kwenye market itaflow sana. Umesikia? Kwenye sehemu yenye low liquidity. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunapopata our interception, tunapofanya calculation zetu pale tunapata interception, tutajua price itaflow itaenda wapi. Kwa hiyo ukifanya nani zako pale ukapata interception, maana yake umepata entry. Si nimekwambieni kwamba market ni x and y ambayo ina present time and graph. Kwa hiyo tunapopata interception points, maanake tunapata entry. Lakini bila kusoma chart unaweza ukajua price inakwenda wapi by calculation of the gradient, lakini na kujua volume price itaenda wapi. Sasa kwenye volume tunatakiwa kujua kwamba market is always flowing. Sasa kuna formula za kutafuta volume pia huko na nini na nini, lakini inatakiwa ujue kwamba market is always flowing to the ina flow kwenye liquidity ndogo. Kumbuka volume tulisema is amount of liquidity that is inside in the market. Umesikia? Maana yake kama ni amount of liquidity ambayo iko ndani ya market, kwa misingi hiyo price inapochukua entry itaenda moja kwa moja kwenye nini tunaita? Itaenda moja kwa moja to the place where there is low liquidity. Maana yake wewe, tuseme wewe una milioni 10. Umesikia? Barabara hii hapa unajua ina majambazi, alafu hii ingine haina majambazi. Utaenda wapi? So utaenda sehemu ambayo hamna majambazi. Ndio uhalisia ulioko katika market. Sasa mimi sitaki niongee sana, lakini this is how the market is operating. Sitaki niingie deep, lakini mimi nimekupa tu clues ya kuweza kujua jinsi gani market ina operate. Market ina operate kwa mfumo huo. Ni mfumo wa hesabu, lakini mimi najua watu wengi sana hawawezi kuamini kama ni mfumo wa hesabu kwa sababu wao wamejiridhisha katika kitu wanachokiona kwa macho ambao ni hizi candlestick. There is a lot of things that are behind us, Ambazo hatuvioni, kama calculation nilizokuwa nakuambia leo ambazo huwezi kuziona. Everything in this world is fake and there is no one, hakuna mtu hatataka wewe upate hela. Hata hii market imekuwa released kwetu ili sisi tuchangamshe kwa sababu wanajua kabisa we hatuna knowledge ya kuchukua hela katika market. Wao ndo wanalijua soko. Kwa wametuletea kwetu ili sisi tuchangamshe genge. Lakini kwa mantiki hiyo ni kwamba mwisho wa siku experience yetu ndo inatufanya tunaweza kugundua mambo kadha wa kadha, kwa sababu hata waliogundua market ni binadamu wenzetu. Yaani kama binadamu mwenzangu anaweza kuoperate katika market, yani mimi kwa nini nishindwe? Yani mimi nashindwa kwa sababu gani? Kwani yeye ana ubongo wa kitu gani? Umesikia? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuweza kukaa na kutuliza akili, kujua namna ambavyo soko linaenda. Wewe ukiangalia soko lina, yani unajua watu wanachekesha sana. Soko lina billions of money, trillion ngapi kwa siku, alafu wewe njia yako ya kutafuta hela ni kuikata na trend line moja. Yani unaweka ka trend line hapa, umemaliza. Unaweka ka trend line hapa eti umemaliza, kwamba iki break hapa eti tuna sell. Yani umemaliza. Yani ujishtukie. Ujishtukie. Okay, well, yani, how comes money ikawa easy like that, man? How comes, man? Kwa hiyo hata kama unapata hela, unapata hela tu kwa sababu ni mipango ya Mungu, lakini kiuhalisia there is no easy money. There is no easy money. Hakuna pesa rahisi abadan. Nakwambia, niamini mimi. I'm hustler, man. Mimi ni hustler. I know there is no easy money. Iwe kwenye forex, iwe kwenye nini, investment, sijui real estate, sijui nini, hakulazima uweke jitihada katika hiyo. Umesikia? Lakini tunarudi tena katika misingi. Simplicity is the key. Simplicity is the key. Lakini how do you get that simplicity? You have to get a lot of experience kutoka katika market ili uweze kuchagua A and B's, A, B C's za kwako ambazo zitakusaidia wewe kufanya kazi na ukapata fedha. Kwa hiyo saa 8 nilikuwa na rewind up. Alright, kwa hiyo market is a huge thing. Market ni kitu kikubwa sana. Market sio kitu kidogo kama tunavyofikiria. Sawa? Market sio kitu kidogo kama tunavyofikiria sisi. Market sio kitu kidogo kama tunavyofikiria sisi. Market ni dude. Ili ni dude, yani ndio soko, mzunguko wa fedha katika market ni hakuna biashara yoyote inayoweza kuingiza. Yani hakuna kwa siku tu hakuna. Lakini sasa kwa nini wabongo tunatumia trend line na vitu kama supply and demand kwenda kuidentify? Yani unaona umemaliza, yani, Trillions of money, yani unaona ukitumia supplies and demand and vitu kama hivyo, unaona yani kwa nimemaliza, yani mimi naenda kumiliki ma G-Wagon, ma Maybach, Brabus nini na kila kitu. Mimi hapana. You have to put in work, put your mind inside of the work. Kwa tunarudi katika misingi ambayo nimekuambia, ambayo misingi lazima ujue component of the price, component of the market, vitu vinavyoiunda soko. Cha kwanza lazima ujue mimi na deal na market, right? Una deal na market, market gani ya forex? Alright, forex imeundwa na vitu gani? Umeona, okay, tuna time, alright, tuna price na tuna volume. Sasa unaanza kuchambua moja moja. Nimesema price ambayo ilikuwa ni ya kwanza, hii hapa baba, hii ni strategy. Manake hii itadeal sana na how do you know the behavior of the chart, yani hizi candlesticks hizi. Umeona ma candlesticks haya na mavitu kaa hayo. Lazima ujue kwamba hizi candlesticks zikiwa hivi na buy, zikiwa hivi na sell. Kwa mfano mimi nilivyogundua price ya variation B. Mimi ndo mgunduzi wa variation B. Mimi nilivyogundua price ya variation B, variation B of liquidity engineering. Kwa sababu nilijua kwamba ili wabai Wanatudanganya kama wana sell alafu ndo wanabuy, alafu ili wasell wanatudanganya kama wanabuy alafu ndo wana hiyo. Hicho ni kitu kidogo tu cha kwanza umekijua. That the secret ndogo. Yani usijione kwamba ukishajua a lot of vocabulary inside of the market sasa wewe ni tunataka hela, hatutaki vocabulary. Sawa sawa. Ikija kwenye swala la market, we need to make money. We don't need you are competent. Hatutaki kujua uko competent kiasi gani, unajua Kiingereza gani, unajua nini na nini, mabullish run, sijui mapressure manini, unani pressure, usini pressure bana. Eh? Ikija kwenye maswala ya kujua market, wacha kutu pressure bana. Usianze kutu pressure na ma language ambazo sisi tuna nani. Umeona? Sisi tutabaki kwenye misingi ya kujua kwamba market ina component tatu like hivyo yani. Tutabaki kwenye misingi ya kujua kwamba market ina component tatu na tutafanya kazi kulingana na namna ambavyo hizo component ziko zinafanya kazi. Sasa I don't want to enter deep so much kwa sababu natoa siri ya kambi kwa sababu nimeamua kutoa kumbuka hakuna kitu cha bure. Mimi nakupa, mimi nakusanua ili wewe ukafanye kazi, ujifunze na uweze kujua. Ukijua component of market utafanya kazi vizuri sana. Ma supply and demand yapo na yanafanya kazi, lakini how do you deal with your supplies and demands na vitu kama hivyo? Eh? Kwa nini? Eh? Yaani wewe unafikiri order block unaoiona hapa mtu wa Marekani haioni? There is a lot of things that you have to understand inside of the market when it comes to analysis, executing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumetoka hapo, tumeangalia time, tumeona time ina yenyewe ina component mbili. Tuna sessions pamoja na fundamentals. Kwa hiyo unatakiwa usome ma New York session, ujue inafunguliwa saa ngapi, inafunga saa ngapi. Unatakiwa ujue market iko liquidity New York session ambapo inapokutana na London session pale saa 9 na dakika ngapi, pale ndio volume inakuwa kubwa. Nenda pale Baby Pips kaandike, kuna indicator inaitwa volume, utajua volume inakuwa kubwa. Lakini volume ni nini? Tumekuja hapo volume tumeona ni amount of liquidity iliyopo ndani, yani ni kiasi cha fedha kilichopo ndani ya soko kwa muda huo. If there is high volume there is low liquidity. Maana kukiwa na hela nyingi, umeona hakuna liquidity. Na liquidity ni nani? Liquidity ni nini? Ni hela za nani? Za kwetu sisi retailers. Manake unapoona kuna volume za hivi, usifikirie kuna watu wame make money. When there is volume hivi, hawa walioko humu ni ma big boys, sio sisi. Sisi ndio liquidities. Wale ndio volume sasa wanaolikimbiza soko kulileta huku chini. Unakuta humu hatupo, humu tuko wachache. Ndio maana ule msemo wa wazungu wanakuambia 99% ndo wanaofaidika kwenye market, 1% ndo wanaofaidika, 99 wote wanafeli. Uhalisia wake uko hapa. Uhalisia wake uko hapa. Uhalisia wake uko hapa. Juzi niliongelea swala la psychological. Psychological inside of the market na yenyewe inabidi ujue sana price ndio unaweza ku maintain psychology yako. Yaani kama hujui price babu, utapotea. Hata uwe na nini, bado utapotea. Bado utapotea. Bado utapotea. What I was want to say is that nenda kafanyie kazi component za market, nenda kazisome. Sawa? Kazisome, nenda kazifanyie kazi na hakikisha unazijua zitakazo kusaidia. Chagua strategy yako moja, jua muda wa kuifanyia kazi strategy yako, manake connect your strategy with the time. Strategy ni price, strategy ni kitu kimoja tu. Yaani unapokuwa na strategy wewe una kitu kimoja, manake wewe umemaster one component of the market ambayo ni nini? Ni price. Kwa tunarudi kwenye time, wewe hujui fundamental, wewe hujui sessions, Wewe hujui wamesema nini Marekani, uchumi umefanya nini. Unajua bongo wewe ni huko huko Tanzania huku watu wakina Elon Musk, wakina nani wakiongea kule soko linachangamka, wewe huko huko alafu unachukulia hizi tu, yani unasema mna ikivunja trend line mimi natembea. Acha upumbavu. Kuna vitu lazima ujue, kuna taarifa lazima uwe nazo, kuna taarifa lazima ufekenyue, ujue kwamba hichi na hichi kinapotokea kinakuwa hichi. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu riziki ni mafungu saba tunapata tu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa hatuvijui. Hii ni kutokana na kwamba tumekuwa sana wavivu wa kusoma chati. Kumbuka hii chati ndio ina kila kitu. Tumekuwa wavivu wa kusoma chati, tumekuwa wavivu wa kufuatilia kitu ambacho tuna deal nacho. Umeona? Mimi 100% ya muda wangu nautumia kwenye kusoma forex. Yaani chochote kinachohusiana na forex, kitabu nini, yani muda wote. Yaani utanikuta mimi kama sisomi forex nasoma ufugaji. Kama sisomi ufugaji nasoma zangu forex. Ni 100% ya muda wangu mimi ninautumia katika kusoma forex market. Nijue na niweze kuchanganua, nijue ni vitu gani hasa vinavyotokea. Umeona? Kwa ICT alifundishaga mambo ya time and price, lakini yule naye tapeli tu yule jamani, kwa sababu ana Vingereza fulani hivi ambavyo hata mimi sivielewi. Umeona? Aleta utapeli. ICT ni tapeli mmoja hivi, ana Vingereza vingi, point ni chache. Umeona? Na yeye kama unataka nenda kafuatilie video ya time and price ya ICT. Pia na yeye ameweka bayana jinsi ya kuconnect muda, lakini hajafundisha volume. Mimi nimekufundisha volume kwa uchache, lakini sasa ni waase pia, kama unataka kujifunza na mimi, kama unataka kujifunza market na mimi, ni cheki. Kama unataka kujifunza market na mimi, ni cheki. Namba zangu za WhatsApp zinajulikana. Ngoja niziandike hapa ili kila mtu ajue. 0688814812. Ni cheki WhatsApp. Ni cheki WhatsApp. Nitakupa mwelekezo, nitakupa maelekezo machache tu jinsi ya kunani. All in all, niwakaribishe kwa maswali sasa. Mimi nime.